Nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais.
Naitwa Amina Makilagi, ni mkuu wa wilaya Nyamagana. Kupitia waandishi wa habari, lakini pia kupitia makundi maalum ambayo nimealika kwa siku ya leo tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2022 ni kuzungumzia mambo kadhaa. Lakini kabla sijafanya hivyo, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu muweza wa yote, aliyeniwezesha na aliyetuwezesha kukutana asubuhi ya leo tayari kwa kazi maalum ambayo imetukutanisha hapa. Kipekee, kabla sijaendelea, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na si mwingine ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kuniamini kutoka miongoni mwa Watanzania zaidi ya milioni 60 na kuniteua mimi Amina Makilagi kuwa mkuu wa wilaya na kituo changu cha kazi akanipangia Nyamagana. Ninamshukuru kwa sababu wapo Watanzania wengi kabisa katika nchi yetu, tena wanawake na wakina baba wenye uwezo na vijana pia wenye uwezo pengine hata kuliko mimi, lakini kitendo cha kuniamini na akaniteua na akanipangia kazi kituo cha wilaya Nyamagana mkoa wa Mwanza, ninasema asante. Lakini pia nachoweza kusema kwa Mheshimiwa Rais na wananyamagana ni kwamba imani itaendelea kuzaa imani kwa kufanya kazi kwa bidii, maarifa na weledi zaidi ili kuhakikisha maendeleo ya taifa, maendeleo ya wilaya yetu ya Nyamagana kama yalivyoainishwa katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi yanaweza kufikiwa. Lakini nichukue nafasi hii pamoja na kumshukuru Mheshimiwa Rais, nimshukuru pia mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Engineer Robert Gabriel kwa namna ambavyo amekuwa akitoa ushirikiano kwangu pamoja na watendaji wenzake wote kwa maana ya sekretarieti ngazi ya mkoa. Kipekee nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama kwa ushirikiano wa hali na mali ambao wameendelea kunipatia kwa kipindi chote ambacho nimeendelea kufanya nao kazi. Lakini nawashukuru pia baraza la madiwani chini ya uongozi wa mstahiki meya, watendaji katika serikali yetu ya wilaya Nyamagana kwa maana mkurugenzi na timu yake yote kuanzia ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya mtaa, na kuwashukuru wenye viti wa mitaa na wananchi wote wa wilaya Nyamagana kwa ushirikiano ambao wamekuwa wakiutoa kwangu, lakini ambao wamekuwa wakiutoa kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ndugu waandishi wa habari na ndugu viongozi na ndugu wananchi wa wilaya Nyamagana, ripoti ambayo ninaiwasilisha imegawanyika katika vipengele kama ambavyo imeainishwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 na mwaka 2025. Na vipaumbele ambavyo vimewekwa katika ilani ni vipengele 6.
Preview. Preview.
Kwenye masuala ya ulinzi na usalama katika wilaya yetu ya Nyamagana, kwa sababu ilani imezungumza kabisa kwamba ulinzi, swala la ulinzi, usawa, utu na haki na usawa. Ripoti hii fupi itaelezea masuala ya ulinzi na usalama kwamba kwa wilaya ya Nyamagana imeendelea kuwa na amani, hali ya ulinzi na usalama katika wilaya yetu imeendelea kuwa ni shwari. Raia wa wilaya Nyamagana wameendelea kuishi kwa amani na usalama. Hakuna jaribio lolote wala tishio lolote lililohatarisha usalama wa raia na mali zao. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama wanaendelea kuhakikisha hali ya usalama katika wilaya Nyamagana inaimarika siku hadi siku na kuhakikisha kila raia wa wilaya Nyamagana na hata wanaoingia ndani ya Nyamagana wanaishi kwa amani na usalama. Pamoja na kazi nzuri inayofanyika, lakini yapo matukio machache machache ya kiuhalifu ambayo mimi mwenyewe kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tumeendelea kuyadhibiti siku hadi siku, na hali ya wananchi na mali na raia wameendelea kuishi kwa amani na usalama. Lakini kupitia ilani pia imezungumzia masuala ya miundombinu wezeshi kwa wananchi, hali ya Nyamagana kwa upande wa mazingira wezeshi kwa wananchi kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tumeendelea kuhakikisha tunaimarisha miundombinu ya uwezeshaji wa wananchi kibiashara.
Mimi ni mhandisi Tunaye Mahenge, ni mhandisi wa jiji, ni mkuu wa idara ya ujenzi ambayo inajishughulisha na masuala yote ya ujenzi katika halmashauri ya jiji la Mwanza. Kwa leo ningependa kuelezea kwa kifupi kwa baadhi ya miradi tunayoitekeleza ya maendeleo, miradi mbalimbali ya ujenzi ikiwemo ya masoko, stendi, miundombinu ya elimu, lakini miundombinu ya afya kadhalika. Kwa kuanzia sasa hivi tuna miradi mikubwa mkakati miwili. Tuna ujenzi wa soko la mjini kati, lakini tuna ujenzi wa stendi ya mabasi Nyegezi. Nikianzia na soko la mjini kati, mradi huu ni mkubwa, una gharimu jumla ya fedha za Kitanzania bilioni 20.7. Tunategemea utaongeza huduma kwa wafanyabiashara, utahudumia wafanyabiashara mara mbili ya waliokuwepo. Tunategemea kuwa na vizimba kwa ajili ya mboga mboga na matunda, lakini vizimba kwa ajili ya nafaka ambalo ndio soko lenyewe, lakini tutakuwa na maduka ya aina mbalimbali makubwa na madogo. Tunategemea kuwa na maegesho ya magari. Jengo lenyewe litakuwa na sakafu tatu. Tunakuwa na basement ambako yatakuwa na paki tu magari, lakini tuna ground floor ambayo itakuwa na maduka na hivyo vizimba nilivyovitaja, lakini tutakuwa na sakafu ya juu ambayo vile vile itakuwa na maduka lakini na ofisi mbalimbali. Kuna eneo la wazi la wamachinga, kitu ambacho kilikuwa hakifanyiki kwa miaka ya nyuma. Pamoja na kuboresha soko letu la mjini kati, lakini tumeendelea kuboresha masoko yanayozunguka mji wetu yaliyoko ndani ya jiji letu. Kwa mfano ukiangalia soko letu la Igogo pale tumeliboresha kwa kuweka paa moja kubwa, lakini vile vile tumeendelea kuboresha soko la Mirongo ambalo liko hatua za mwisho, na sasa hivi tuna mradi mwingine unakuja wa Benki ya Dunia kwa ajili ya kujenga soko la samaki Mkuyuni ambalo tayari mtaalamu mshauri anaendelea huko kazini kusanifu. Kwa hiyo tunategemea baada ya mwaka mmoja hali ya masoko yetu itakuwa bora kabisa na tutaendelea kukuza mapato ya ndani ya halmashauri ya jiji la Mwanza, lakini na kuboresha mazingira ya kufanyia biashara wafanyakazi wetu. Ukiangalia mfano sasa hivi wafanyabiashara wadogo wa machinga tumewapeleka sehemu mbalimbali ambako bado tunaendelea kuboresha zaidi na zaidi. Mradi wetu wa pili mkakati ni stendi ya mabasi ya Nyegezi. Huu mradi unaenda sambamba na huu wa soko kuu, ni miongoni mwa miradi mkakati. Wenyewe kwa makadirio yetu una gharimu jumla ya fedha za Kitanzania bilioni 15.7. Wenyewe ukikamilika, tunategemea uwezo wake utaongezeka zaidi ya mara mbili ya ule wa stendi iliyokuwepo mwanzoni. Sasa hivi tunatarajia uweze kuhudumia mabasi 120 kwa mara moja, lakini kuna parking za magari madogo, kuna ofisi za mbalimbali za kutoa huduma kwenye mabasi, kuna sehemu za kupumzikia abiria, kuna sehemu za vyakula, migahawa, mamalishe au babalishe, lakini kuna sehemu za benki, kuna sehemu za maduka zinazozunguka stendi, lakini maduka makubwa na huduma mbalimbali zinazopatikana eneo la stendi. Kwa hiyo tunategemea itakuwa stendi yetu ya kisasa kabisa.
Kwa majina naitwa Mhandisi Abel Gordon Gwanafyo, mhandisi mkuu wa kampuni ya huduma za meli Mwanza. Kwa niaba ya afisa mtendaji mkuu, ni miradi mitatu. Kulikuwa na mradi wa mwanzo ambao ni mwendelezo, ujenzi wa meli mpya ya MV Mwanza kwa kazi tu. Huo mradi mpaka sasa hivi wenyewe upo unaendelea, lakini baada ya awamu hii ya sita kuinject hela. Huo mradi ulitengewa pesa ya shilingi bilioni 20, lakini mpaka sasa hivi hela ambayo ilikuwa imetoka sasa kuitakika kuendeleza mradi ni bilioni 7.9. Huo mradi unaendelea. Hiyo ni meli ya abiria, itabeba abiria 1200 na mizigo tani 400. Ni meli ya kisasa. Kwa hiyo kwa ukanda huu wa ziwa Abiria wanaokwenda Bukoba, Kemondo, lakini si hapo tu, mpaka Uganda, Port Bell, maki ni meli ya kisasa ambayo tunadhania kwamba inaweza kukidhi haja nyingi sana mpaka za kitalii. Kwa hiyo ni tija kwa nchi yetu na tija kwa kampuni na tija kwa Watanzania wote. Na mradi mwingine mipya ambayo kwenye awamu hiyo ya kipindi hicho nilichokisema cha Januari mpaka Disemba ni miradi miwili ya ukarabati wa meli zetu. Meli ya MV Umoja yenyewe ni meli ya kubeba mabehewa na wenyewe ulitengewa hela kiasi cha bilioni 19, na mpaka sasa hivi ishatolewa bilioni 1 na point kwa ajili ya kuendeleza mradi ambao umeshaanza November 2021. Tija yake ni kwamba hiyo meli inabeba mabehewa inapeleka Uganda kutoka kwa Tanzania. Kwa hiyo tuna hapo faida ya kubwa ni biashara. Ni biashara ambayo kampuni yetu tunaingizia pesa, lakini pia tunaongeza mahusiano kwa sababu kwa mfano World Food Program ndio wanasafisha chakula cha msaada kwenda Sudan huko, wanapita hapa kwetu. Kwa ndilo tunaongeza kwamba la Tanzania kumbe tupo na sisi tunafiki yale matatizo ambayo tunapata wenzetu huko, na sisi tunachangia katika usafirishaji, kurahisisha usafirishaji wa majini.
Kwa majina naitwa Mhandisi Danstan Kishaka, ni meneja wa wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA wilaya ya Nyamagana. Katika mwaka wa fedha wa 2021/22 TARURA wilaya ya Nyamagana ilitengewa jumla shilingi bilioni 4.2 kufanya matengenezo mbalimbali ya barabara katika wilaya yetu ya Nyamagana. Kwa hiyo kupitia baada ya bajeti hiyo tayari TARURA Nyamagana kupitia meneja wa TARURA mkoa tuliingia jumla ya mikataba 11 yenye thamani ya bilioni 4.2 kwa ajili ya matengenezo mbalimbali ya barabara. Mpaka sasa tayari tumeshapokea mapokezi ya fedha zaidi ya asilimia 51 kwa fedha za matengenezo. Maanake TARURA tunapokea fedha kutoka mfuko wa barabara, ndio hiyo tumepokea karibia asilimia 51, lakini tulipewa tena fedha shilingi milioni 500 za jimbo, mfuko wa jimbo, na fedha hizo tumeshapokea asilimia 90 ya fedha zote, lakini pia tuliongezewa bajeti ya shilingi milioni 500 kwenye fedha za tozo, ongezeko la tozo ile shilingi 100, nayo tumeshapokea karibu asilimia 40 ya fedha zote. Sasa katika mwaka huu wa fedha nilivyosema, tulikuwa na miradi miwili mikubwa ya lami. Mradi mmoja unafanywa na Nyanza Roadworks wenye thamani ya bilioni 1.4, na tayari mradi huo sasa hivi tunavyoongea huko kwenye asilimia karibia 90. Mkataba wa pili ni mkataba anaofanya mkandarasi anaitwa Jasco. Kwa hiyo kwa kifupi, hizo ndo kazi ambazo tunaendelea nazo, nyingine zimekamilika, baadhi bado tunaendelea nazo, lakini overall mpaka sasa tumefikia asilimia 73 ya kazi zote tunazozitekeleza za matengenezo ya barabara.
Tulipokea fedha za tozo milioni 250 awamu ya kwanza, tukazielekeza kwenye kujenga kituo chetu cha afya Blale. Tunabadilisha kutoka zahanati kuwa na kuboresha kuwa kituo cha afya. Kwa hiyo kulikuwa na jengo la OPD pale, sasa hivi tumejenga jengo la maternity ward kwa ajili ya kina mama kujifungulia, lakini tumejenga jengo la maabara, tumejenga na kichomea taka na tayari jengo limeshafunguliwa linatumika.
Jina langu naitwa Gibson Simburia, ni kaimu mganga mkuu wa jiji la Mwanza. Hali ya sekta ya afya kwa mwaka 2020-2021 katika halmashauri ya jiji la Mwanza kwa ujumla imekuwa ni hali nzuri kwa kipindi chochote, pamoja na kwamba kuna na changamoto kadhaa, lakini changamoto ambazo zilikuwa ziko ndani ya uwezo wetu. Tumeendelea kutoa huduma katika vituo vyetu vyote vya serikali, vituo 19 kwa mwaka jana, ambapo tulikuwa na hospitali moja ya wilaya, tuna vituo vya afya viwili pamoja na zahanati 16. Kwa hiyo kwa ujumla hali ya huduma ya afya ilikuwa nzuri. Changamoto zilikuwa ni ndogo na tulikuwa tunazimudu, ziko ndani ya uwezo wetu na tumevuka salama. Kulikuwa na mapungufu mbalimbali katika utoaji wa huduma.
sana sana ya bidhaa na miundombinu. Lakini mapungufu hayo na yenyewe pia hayakuwa makubwa. Kuna aina ya bidhaa chache ambazo zilikuwa zina upungufu, hasa hasa bidhaa za huduma za meno zimekuwa ni changamoto, lakini tumekuwa tukifanya juhudi mbalimbali tukishirikiana na MSD ambao wamekuwa wanasaidia kutafuta hizo bidhaa. Baadhi tumeshazipata. Tumenunua meza ya kuhudumia meno kituo cha afya Igoma, lakini pia tumenunua vifaa kwa ajili ya huduma ya meno katika hospitali yetu ya Nyamagana. Hayo yote tumeyafanya mwaka jana. Lakini pia tulikuwa na shida ya x-ray siku za nyuma kwa hospitali ya wilaya, lakini tumeshapata x-ray machine katika hospitali ya wilaya ya Nyamagana ambayo imeshafungwa na inafanya kazi. Lakini mapambano dhidi ya corona kama nilivyosema, kwa takwimu sasa hivi tumeshachanja wateja 42,429. Hizo ni taarifa za tarehe 1 mwezi wa 3, ambao ni takriban asilimia 10.37 ya wateja wote ambao wanatakiwa wawe wamechanjwa katika halmashauri yetu. Hadi mwisho wa mwaka 2022 tutarajia makubwa, hasa katika eneo la upanuzi wa huduma, kwa maana ya kwamba ya kuongeza idadi ya vituo, lakini vile vile kuongeza huduma katika vituo vilivyopo. Sasa hivi tunapozungumza, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Mama Samia Suluhu Hassan imetuletea shilingi milioni 900, ambazo hizo milioni 900 zinafanya kazi katika maeneo ya vituo vyetu vya kutolea huduma ambavyo mwanzoni hapa nimetaja baadhi. Tuna milioni 500 ambayo tunaitumia kujenga jengo la wagonjwa wa nje katika hospitali yetu ya wilaya ya Nyamagana, ili eneo tulipo. Alafu kuna milioni 100 ambayo itatumika kujenga jengo la wazazi katika zahanati ya Shadi iko pale kata ya Luchelele. Lakini vile vile kuna milioni 50 ambayo inatumika kukarabati zahanati ya Mbugani ambayo iko pale kata ya Mabatini ili kupata jengo la kuhifadhia dawa na sehemu ya kugawia dawa, lakini vile vile kupata kujenga kichomea taka pale kuna milioni 50. Lakini kuna ujenzi pia wa jengo la maabara katika zahanati ya Mkolani ambayo ipo kata ya Mkolani na yenyewe ina milioni 50. Lakini hali kadhalika tuna milioni 200 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la upasuaji katika kituo cha afya Makongoro, ambayo yote mpaka mwisho wa mwaka 2022 Juni majengo hayo yote yatakuwa yameshakamilika na yatakuwa yameshaanza kufanya kazi. Kwa hiyo kazi zinaendelea. Kwa kifupi, kwa kumalizia, huduma za afya kwa kweli katika halmashauri yetu kwa miaka hii 2021 mpaka 2022 mpaka leo zimeendelea kuboreka. Kwa kweli upungufu wa dawa ambao ulikuwa unapatikana kiasi kupitia MSD, MSD wameanza kuboresha huduma sasa hivi. Fill rate ya MSD sasa hivi imeongezeka, inakimbilia kwenda asilimia 70 kwenda 80. Lakini vile vile timely ya kuleta order za MSD na yenyewe sasa hivi imekuwa fupi. Yaani wanakuja ndani ya ule muda unaotakiwa, hawachelewi. Kwa kweli sasa hivi order za MSD hazichelewi. Kwa hiyo upungufu wa bidhaa katika vituo sasa hivi sio mkubwa kama ilivyokuwa siku za nyuma. Kwa hiyo tunaonekana uelekeo wetu wa bidhaa, wa upatikanaji wa bidhaa lakini na vifaa tiba katika vituo vyetu unaendelea kuboreka.
Naitwa Nyandaro Rebeka Msagasa, nipo halmashauri ya jiji la Mwanza. Ninafanya kazi ofisi za elimu sekondari, ni afisa elimu vifaa na takwimu. Kwanza kabisa, napenda sana kumshukuru Rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ameendelea kujali maslahi ya watumishi. Na tangu ameingia madarakani, amekuwa akionyesha kwamba ile kazi yetu sisi anaithamini sana, kwa sababu kwanza alipandisha madaraja ya watumishi kwa idadi kubwa, na kitu ambacho kilitufurahisha wakati madaraja tu yamepanda na mishahara nayo ikabadilika, kitu ambacho mara nyingi kilikuwa hakitokei kwa sababu tulikuwa tumezoea tunapandisha madaraja alafu tunasubiri ndipo tuweze kupata ndio mishahara iweze kubadilika, lakini kwa yeye alipandisha mishahara na mishahara ikabadilika haraka kwenye mfumo. Kwa hiyo hatukuwa na malimbikizo makubwa ya kudai. Kwa hilo tunamshukuru sana. Kwa kushirikiana na mkurugenzi na mkuu wa wilaya Halmashauri ya Jiji la Mwanza iliamua kujenga madarasa mengine kwa mtindo wa ghorofa. Badala ya kujenga madarasa 98, Halmashauri ya Jiji la Mwanza ilijenga madarasa 103. Madarasa haya yalijengwa kwa mtindo wa ghorofa na madarasa ya kawaida. Madarasa 39 yamejengwa kwa mtindo wa kawaida na yameshakamilika. Madarasa 64 yapo katika hatua mbalimbali za ujenzi. Kwa sehemu kubwa madarasa yameshapigwa slabu ya juu ile kwa ajili ya kuendeleza vyumba vingine vya madarasa juu pale pesa ambapo zitapatikana. Na yamejengwa madarasa 64 na katika kata mbalimbali za halmashauri ya Jiji la Mwanza. Na hatua iliyofikiwa mpaka sasa, pesa ya serikali ambayo ilitumika ni bilioni 1 na milioni 960, lakini halmashauri mpaka sasa imeshatoa kiasi cha bilioni 1 na milioni 200 ili kuweza kuongezea kwenye gharama za ujenzi wa madarasa kwa ghorofa, kwa sababu gharama zake ni kubwa kidogo. Lakini halmashauri itaendelea kuongeza pesa ili kuweza kukamilisha ule ujenzi wa yale madarasa ya chini, na tutaacha maoteo mengine kwa ajili ya kujenga madarasa yanayofuata kwa kadri halmashauri itakavyoendelea kupata pesa. Hii ilikuwa ni kwa sababu ya ufinyu wa ardhi.
Katika upande wa halmashauri ya wilaya ya Nyamagana kuna miradi mikubwa ya maji ambayo inaendelea. Nianze mradi wa ujenzi wa chanzo cha maji eneo la Butimba Magereza. Huu mradi umeanza kutekelezwa mwezi Februari 2021. Kwa hiyo huu mradi unaendelea sasa hivi katika utekelezaji wake, na gharama ya mradi huu wa ujenzi wa chanzo kipya katika eneo la Butimba ni shilingi bilioni 69 ambazo kama nilivyosema awali inafadhiliwa na Benki ya Uwekezaji ya Ulaya EIB, Shirika la Maendeleo la Ufaransa AFD na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo huu mradi unajenga chanzo cha maji ambacho kitazalisha lita milioni 48 kwa siku. Na hiki chanzo tunategemea kwamba kitakamilika mwezi Februari 2023 kama hakutakuwa na changamoto yoyote. Ndio mategemeo yetu kwamba huu mradi utakuwa umekamilika. Na baada ya kukamilika huu mradi, katika usanifu wake tunategemea watu zaidi ya 300,000 watanufaika na huu mradi. Na hawa watu wa 300,000 ni katika maeneo ya Buhongwa Mashariki, Rwanhima, Sahwa, Fumagira, Kishiri, Kigoma, Buswelu. Haya maji tutayapeleka pia Usagara kwa awamu nyingine inayofuata. Lakini kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Nyamagana ni hivyo vijiji ambavyo nimevitaja ndio vitaweza kunufaika na huu mradi. Na baada ya kukamilika, nadhani nategemea kwamba utapunguza changamoto ya upatikanaji wa maji katika maeneo ambayo nimeyataja hapo. Kwa ujumla, mahitaji ya maji kwa wakazi wa jiji la Mwanza ni makubwa sana. Inakadiriwa kuwa lita milioni 154 kwa siku ndio mahitaji halisi ya wakazi wa jiji la Mwanza ambao ni katika inajumuisha halmashauri ya wilaya ya Nyamagana, Ilemela na upande wa Magu eneo la Kisesa. Sasa chanzo kilichopo sasa hivi ambacho ni cha Kapiri Point kina uwezo wa kuzalisha tu lita milioni 90 kwa siku. Kwa hiyo ukipiga hesabu inaonekana kwamba bado kuna upungufu milioni 64 kwa siku. Baada ya chanzo kipya cha Butimba kukamilika ambacho kitazalisha lita milioni 48 kwa siku, tutakuwa bado tuna upungufu wa mahitaji ya lita milioni 16 kwa siku ili kukidhi mahitaji yote kabisa ya wakazi wa jiji la Mwanza, ambapo ni wilaya ya Nyamagana, Ilemela na mji wa Kisesa kwa upande wa wilaya ya Magu. Sambamba na ujenzi wa chanzo kipya cha maji eneo la Butimba Magereza, MWAUWASA pia inatekeleza mradi wa kutandaza mabomba yenye urefu wa kilomita 38.5. Huu mradi unatekelezwa na kampuni ya Kichina CCCC kwa gharama ya shilingi bilioni 17.9. Huu mradi kwa sasa hivi umeshafikia hatua nzuri, utekelezaji wake umeshafikia asilimia 95 wa ulazaji wa mabomba. Lakini pia huu mradi wa utandaza mabomba pia utajenga matenki mawili ya maji. Tenki moja linajengwa eneo la Sahwa lenye ujazo wa lita milioni 2. Lakini pia kwa sababu maji hayana mipaka, yanaenda pia hata halmashauri ya wilaya ya Ilemela, na katika halmashauri ya wilaya ya Ilemela tunajenga tenki la lita milioni 3 katika mlima wa DC karibu na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ilemela.
Mpango wa mwaka mmoja katika sekta ya umeme ni kuunganisha wateja wapya na kutoa huduma ya umeme uliokuwa sahihi usio katika katika. Ahadi ya CCM katika sekta hii kuunganisha umeme katika vijiji vyote vilivyopo katika wilaya ya Nyamagana, na hii inatekelezwa na TANESCO pamoja na REA. Fedha zilizopokelewa katika wilaya ya Nyamagana kwa mwaka wa fedha ni bilioni 1 milioni 346 laki 9 na 6 289 bila senti, na fedha hizi zilitumika kuwaunganishia umeme katika wilaya ya Nyamagana, kata ya Rwanima, Buhongwa na Nyegezi. Lengo lilikuwa ni kuunganisha wateja 2640 katika kipindi cha Januari 2021 mpaka Disemba 2021. Lakini tuliunganisha wateja 3187 sawa na asilimia 121. Miradi inayotekelezwa au inaendelea katika wilaya ya Nyamagana ni kama ifuatavyo. Kuna kata ya Rwanima, kuna miradi ya TANESCO iko miwili ambayo ni Nyakamanga na Sawa ya Juu. Lakini pia kuna miradi ya REA ya ujazilishaji huko mmoja ambao ni katika mtaa wa Maliza Musabe. Pia kuna miradi ya Periabani yenyewe, kuna maeneo ya Semba upo mradi, kuna Sawa ya Chini, Igwambiti B, C na D, Kibundubundu, Isebanda. Pia kwa upande wa wilaya, kwa upande wa kata ya Buhongwa kuna miradi ya TANESCO tunaitekeleza miradi mitatu. Kuna Buhongwa Center, kuna Ihila pamoja na soko jipya pale Dampo. Lakini pia kuna mradi wa Periabani huu unatekelezwa mtaa wa Nyangwi Bulale. Kwa hii miradi, upande wa miradi ya Periabani ambao ni Semba Sawa ya Chini, Igwambiti B, C na D, Kibundubundu, wao hiyo miradi inatarajia kukamilika mwezi wa 10 mwaka 2022.
Kwa sisi jiji la Mwanza tayari tuna master plan ambayo tunaitumia ya 2015 hadi 2035. Hii master plan imeainisha matumizi kadha wa kadha katika maeneo tofauti tofauti ya jiji la Mwanza. Lakini katika wilaya yetu ya Nyamagana, kwa kutumia hii master plan tunaweza tukaandaa mipango ya kina. Hii mipango ya kina ndiyo halisi ambayo inaonyesha kila kipande cha ardhi kinatumika kwa namna gani. Halmashauri yetu ya jiji la Mwanza inatekeleza mradi wa kiserikali wa kupanga, kupima na kumilikisha viwanja 500. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ilitupatia fedha Kiasi cha milioni 800 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo. Mradi huo kwa sasa umeshaanza na tuko katika hatua mbalimbali. Utambuzi wa vipande vya ardhi 79,937, lakini upimaji wa viwanja 52,330. Pia tumefanikiwa kumilikisha viwanja 17,577. Tumefanikiwa kukusanya kodi ya ardhi inayozidi bilioni 3 na tumefanikiwa kusuluhisha migogoro ya ardhi zaidi ya 75%. Wilaya yetu ya Nyamagana, nikimaanisha halmashauri ya jiji la Mwanza, tuna fursa nyingi za uwekezaji. Kwa leo nitazungumzia moja. Kama halmashauri tumetenga eneo katika kata ya Lwanima ambalo linaitwa Industrial Park. Hili eneo lina ukubwa wa ekari 1700. Hili eneo tunatarajia kuwepo na uwekezaji mkubwa hasa wa viwanda, biashara na taasisi. Kwa hiyo tuko katika mpango sasa wa kuthaminisha na kupanga hayo matumizi. Pia hili eneo liko jirani na reli hii ya standard gauge na eneo lile la Fela na karibiana ambayo ni bandari kavu. Kwa hiyo tumeliweka katika mpango mkakati kwa maana ya kwamba lina accessibility, lina viunganishi na hii miundombinu ambayo ipo. Kwa hiyo linatoa fursa kubwa kwa wananchi wote wa wilaya ya Nyamagana, lakini kwa nchi nzima kuja kuwekeza katika hili eneo.
Ninaitwa Clement Kalonga, ni mhasibu wa mapato katika halmashauri ya jiji la Mwanza. Lengo letu katika mwaka 2021/22 ni kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 17 milioni 716 kwa mwaka kama mapato ya ndani. Lakini mpaka tunamaliza nusu mwaka, mpaka tunamaliza 31 mwezi wa 12 2021, tumeweza kukusanya bilioni 9 milioni 558 laki moja hamsini na tisa mia sita ishirini na tisa na senti 40, sawa na asilimia 54 ya makusanyo yote ya lengo la mwaka. Ilitakiwa tukusanye bilioni 8 na milioni 858 mpaka tunafika mwezi wa 12, lakini tumezidi zaidi ya asilimia 100 ya nusu ya mwaka, ambao ni zaidi ya asilimia 50, kwa maana kwamba tumekusanya asilimia 54 ya mapato ya ndani. Mapato haya yanatumika kwa ajili ya maendeleo ya wananchi, kuboresha miundombinu mbalimbali, ikiwa ni hospitali, shule, na maeneo mengine ya barabara. Katika nusu ya kwanza ya mwaka kwenye kundi la majiji tumeweza kukusanya, tumeweza kuwa jiji la tatu katika makusanyo, tukifuatiwa na majiji mengine mawili, Mtanga na Arusha. Sisi tumekuwa ni jiji la tatu kwenye kukusanya mapato. Katika mwaka huu tumepanga tufikishe zaidi ya makusanyo ya ndani zaidi ya asilimia 100. Tutafikisha lengo na tutazidi, kwa sababu nusu ya mwaka tumeweza kufikisha asilimia 54 zaidi ya lengo, na ndio hivyo hivyo tumepanga tuweze kufikisha zaidi ya asilimia 100 katika mwaka wa fedha 21/22, na tutaweza kutokana na mikakati na jinsi tunavyokwenda mwaka huu tutaweza, na haijawahi kutokea jiji hili likakusanya mapato zaidi ya asilimia 100. Hii halmashauri inaendeshwa na wafanyabiashara wake. Kwa hiyo wafanyabiashara ndio tunawatoza ushuru mbalimbali. Kwa kweli tunawashukuru wafanyabiashara Tunawashukuru sana kwa sababu wenyewe ndio wanaendesha halmashauri yao. Kwa hiyo wanajitahidi, maendeleo yote yanayopatikana katika halmashauri hii ni wafanyabiashara hao hao, na ndio maana halmashauri imejitahidi kuboresha miundombinu kwa wafanyabiashara, ikiwepo kuwatengea maeneo ya kufanya biashara. Wale ambao walikuwa wako rasmi wawe rasmi, ili baadaye halmashauri iweze kupata mapato yake kutoka huko.
Kwa majina naitwa Erika Steven, ni afisa maendeleo ya jamii na kaimu idara ya maendeleo ya jamii. Sisi maendeleo ya jamii tunahusika pia na utoaji wa mikopo kutokana na 10% kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Mwaka jana katika mwaka wa 2021 tulikuwa na bajeti ya shilingi 1.4 bilioni na tulitoa mkopo wenye thamani ya shilingi 1.2 bilioni kwa vikundi 204, na vikundi vya wanawake vinavyoleta maombi kweli ni vingi ukilinganisha na makundi mengine. Lakini hii inatokana na namba ya wanawake kwamba ni wengi kuliko makundi mengine. Lakini tunatoa mkopo wetu kulingana na asilimia. Tuna 4% kwa wanawake, 4 kwa vijana na 2 kwa watu wenye ulemavu. Katika hiki kipindi cha miezi 6 kuanzia Julai mpaka Disemba 2021 tumesajili vikundi 249 vya huduma ndogo za kifedha na pia tumesajili vikundi 148 vya kusaidiana kwenye shida na raha. Vikundi vilivyopokea mkopo kutoka halmashauri ni kama ifuatavyo. Wanawake vikundi 27, kiasi cha shilingi milioni 230 na laki saba. Vijana vikundi 14, kiasi cha shilingi milioni 261 laki tano na hamsini. Watu wenye ulemavu vikundi 12 ambavyo vimepata kiasi cha shilingi milioni 93 na laki tatu. Jumla ya vikundi vyote tulivyotoa mkopo kwa hiki kipindi cha kuanzia Julai hadi Disemba 2021 ni vikundi 53 na vimepewa mkopo wenye thamani ya shilingi milioni 585 laki tano na hamsini. Matarajio tulionayo katika sekta hii kwanza ni kuendelea kutoa mikopo ya 10% kwa kadri jinsi ambavyo tunavyopata mapato yetu katika halmashauri. Lakini pia tuna mpango wa kutoa mikopo yenye tija na ili tuweze kukuza uchumi wa wananchi wetu kwa ujumla. Tarajio jingine, tunatarajia kuboresha mifumo ya utoaji mkopo ili tuweze kuwanufaisha wananchi wengi zaidi. Wito nilionao ni kwamba wale wote ambao wamekopeshwa hii mikopo ya 10% tunaomba waweze kurejesha kwa wakati ili wengine waweze kunufaika.
Kwa jina naitwa Rose Goda, kaimu afisa biashara jiji la Mwanza, ambapo ndani ya biashara utakuta kitengo cha masoko, biashara yenyewe, viwanda, uwekezaji. Katika mwaka huu wa fedha 2021 2022 katika jiji letu la Mwanza tumefanikiwa kuwa na viwanda vipya viwili ambapo vimesababisha kuwa na jumla ya viwanda 386, ambapo viwanda vidogo ni takribani 348, viwanda vya kati 24, viwanda vikubwa 16. Kutokana na kuwepo kwa viwanda huko kumeleta faida mbalimbali, mfano ongezeko la ajira, vipato vya wananchi vimeongezeka, pia huduma za jamii mfano umeme, maji pamoja na barabara vimesogezwa karibu kabisa na wananchi.
Basi nachukua nafasi hii kutoa taarifa kuhusu swala la hali ya usafi kiwilaya katika jiji letu la Mwanza. Tumekuwa washindi wa tano kwa kipindi cha mwaka juzi, lakini kwa mwaka jana tulichukua nafasi ya tatu. Ni nini kilichotusababisha mpaka kufikia hapo? Au kabla ya kutaja nafasi za kiwilaya kitaifa, naomba kutaja vigezo ambavyo hutumika ili kuweza kupata mshindi. Vigezo hivyo ni kama vifuatavyo. Kigezo cha kwanza huwa ni udhibiti wa taka ngumu katika maeneo yote ya majumbani, maeneo ya biashara na maeneo mengine. Kipengele cha pili huwa ni maji safi na salama kwa jamii yote iliyo katika jiji la Mwanza au katika taifa. Lakini kipengele kingine ambacho huwa ni kigezo ni udhibiti wa maji taka, swala la uhifadhi wa maji taka na utumiaji wa vyoo bora. Hali ya vyoo bora huwa ni kigezo mojawapo, lakini cha tano huwa ni maeneo au majengo ya biashara yaliyo nadhifu pamoja na maeneo ya wazi, maeneo ya michezo na maeneo ya kupumzikia wananchi. Kuanzia mwaka jana kuishia mwaka huu mwezi wa 7, bajeti ya idara ya mazingira ilikuwa ni kiasi cha bilioni 1.3 ambazo zilitengwa na zinakusanywa kwa kutokana na makusanyo ya ndani. Mapato hayo yanatumika kwa ajili ya swala la uhifadhi na usimamizi wa usafi wa mazingira, ikiwemo swala la ukusanyaji takataka, usafirishaji na uteketezaji au udhibiti katika eneo la Buhongwa dampo. Lakini pamoja na hayo kuna gharama zingine za uendeshaji ikiwemo mitambo, kufanyia matengenezo, masuala ya mafuta na kulipa wafanyakazi ambao ni vibarua. Na mpaka sasa hivi asilimia 75 imeshatumika ya bajeti hiyo.
Naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana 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 wadau wa maendeleo wilaya Nyamagana, viongozi wenzangu wa wilaya Nyamagana, viongozi wetu wa ngazi ya mkoa wakiongozwa na Mheshimiwa Injinia Robert Gabriel na viongozi wote, waheshimiwa madiwani, mbunge, mstahiki meya, mkurugenzi na wote na kamati ya ulinzi na usalama na wananchi wa Nyamagana kwa namna ambavyo wameendelea kutoa ushirikiano katika kutekeleza majukumu ya serikali katika wilaya yetu ya Nyamagana. Ninachoweza kusema imani itaendelea kuzaa imani. Tutafanya kazi kwa bidii na maarifa ili kuleta maendeleo katika wilaya yetu ya Nyamagana. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Hongera Mama Samia, Rais wa Tanzania. Hongera Mhandisi Robert Gabriel, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza. Hongera Mama Amina Makilagi, Mkuu wa Wilaya Nyamagana. Nyamagana ni yetu, tushirikiane kuijenga.
Yubox TV.